Tumerudi, Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: kazi na wajibu wa wabunge.
Ehe. Kila uchaguzi unampa Mtanzania ambaye mpiga kura fursa ya kumwondoa kiongozi ambao wao wanaona hawawafai au kumwongezea miaka mingine 5. Na pia uchaguzi unampa fursa mpiga kura Mtanzania ya kusikika sauti yake kama itakavyokuwa tarehe 25 mwezi huu ambapo Watanzania watawachagua viongozi wa ngazi mbalimbali. Sawa jamani?
Sawa kabisa.
Kutokana na hilo, kuna swali nataka kuliuliza kabla tujaingia kwenye zamandani. Kuna tofauti gani kati ya wajibu na kazi za wabunge?
Sasa tofauti ya wajibu na kazi ni vitu viwili tofauti. Wajibu ni ile shughuli ambayo mbunge anaifanya kwa wananchi wake, kwa watu wake waliyemchagua. Aliwaambia nitafanya hiki, nitafanya hiki. Kwa hiyo ule ni wajibu wake kuweza kuutekeleza. Lakini kazi ya mbunge ni kuweza kutunga kanuni kule bungeni na kusimamia sheria zinazotungwa ili zisiwabane sana, zisiwanyime sana wananchi wake.
Kwa kuwa leo tutajadili kazi na wajibu wa wabunge. Wajibu ni nini wa wabunge na kazi ni nini ya wabunge? Kaka kule nyuma.
Mimi kwa ufahamu wangu nafahamu kwamba mbunge ni mwajiriwa wa serikali. Kwa hiyo kazi ya mbunge ni kufanya yale ambayo anatumwa na mwajiriwa wake. Lakini nikija kwenye wajibu ni kufanya yale ambayo yeye mwenyewe anajua yanampasa kuyafanya hata kama hajaambiwa na mwajiriwa wake. Kwa mfano ni kama hivi ambavyo mbunge anaomba kuchaguliwa, then anachaguliwa, na baada ya kuchaguliwa sasa yale ambayo aliahidi kuyafanya ni wajibu wake kuyafanya bila hata kukumbushwa, kushurutishwa wala kufanywa nini.
Kama mlivyosikia mitazamo tofauti kutoka kwa wajumbe wetu kwa siku ya leo, lakini kama kawaida yetu lazima tupate zamandani, lazima tupate mwanga zaidi kwenye mada yetu. Twendeni kwenye zamandani.
Mbunge ni kiongozi mwakilishi wa wananchi katika jimbo la uchaguzi. Yeye ndiye ambaye anachaguliwa na wananchi ili kusudi aweze kuwakilisha kama kazi ile anazofanya diwani, lakini sasa yeye kwa ngazi ya juu zaidi aweze kuwakilisha maoni ya wananchi wa jimbo lake, aweze kushirikiana na wananchi wa jimbo lake kuleta maendeleo yanayowagusa, aweze kusimamia na kuhakikisha kwamba rasilimali zilizoko katika eneo la jimbo zinatumika kuleta maendeleo. Kazi hasa ya mbunge katika jimbo lake ni kichocheo cha maendeleo. Kama nilivyosema hapo awali, yeye kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba wakati wote yuko karibu na wananchi, anasikiliza, anasikia na anashauri kuhakikisha kwamba mijadala mbalimbali inayoendeshwa na makundi mbalimbali, iwe ya vijana, iwe ya watu wenye ulemavu, iwe ya wanawake, iwe ya wazee, wanapokuwa wanajadili katika kutafuta maendeleo yao, yeye yuko karibu nao kuhakikisha kwamba hizi sauti za wananchi hizi anazisikia na anasaidia kutoa ushauri kusudi waweze kuendelea. Malalamiko ya wananchi ni halali. Unapokuwa ni mwakilishi wa wananchi, maana yake huwezi kuwa mwakilishi kama huwezi kuwa unaishi na wananchi. Tasnia za maendeleo zinatuambia kwamba ukitaka kuwasaidia wananchi katika maendeleo, ishi nao, wasikilize, ufanye nao kazi, hapo ndipo unaweza kuelewa. Nadhani sababu kubwa ya mbunge ufanisi wa mbunge mmoja kulinganisha na mwingine, mimi naweza nikairudisha kwenye utashi na uzalendo. Kama huyu mbunge ana utashi wa kutaka kuwasaidia wananchi wake maendeleo, ataleta mabadiliko. Lakini kama hana utashi hataweza. Kwa sababu sehemu kubwa ya maendeleo ya wananchi, mimi bado ni mtu nayeamini kwamba ni watu wasaidie waweze kujiletea maendeleo yao wenyewe, badala ile ambayo tunaiona sasa hivi ya kuomba misaada na kuleta kwa ajili ya wananchi. Ni muhimu kuweza kuwa na hiyo misaada, lakini ukishamuona kuna mbunge mmoja na wewe ameweza kufanikisha kuliko mwingine, maana yake ni kwamba huyu ana utashi na ana nia ya kutaka kuleta mabadiliko kwa wananchi. Mimi kwa maoni yangu ninavyoona kuhusiana uhusiano wa mbunge na wananchi, sio uhusiano ule ambao ni wa kijamii wa kusema kwamba sisi ni ndugu.
Baada ya hiyo zamandani, natumaini kwamba mmesikia na kuelewa maelezo yote aliyokuwa anasema katika zamandani. Kaka, najua una mtizamo gani sasa hivi?
Mimi naona hivi, kitu cha ziada alichoniongezea ni kwamba kuna ulazima wa mbunge kuwa karibu na wanajimbo wake, wananchi wake wale wanaokuja kuwaongoza, yaani ili kuwasikiliza, na sio kwamba wananchi wamwogope yeye, Ila yeye ajishushe chini, hata kama ana ngazi ya juu, ajishushe kuwasikiliza kero za wananchi wake, matatizo, malalamiko, kwa sababu ndo kazi inayompeleka.
Sasa kilichoongezeka kwangu ni kwamba inatakiwa nimchague mtu ambaye hatotoka pale jimboni akaenda maeneo mengine.
Okay, amesema asikie. Mama hapo umenyoosha mpenzi.
Mimi wenzangu nimewaelewa na hata huo waliokuwa wanaongea hapo nimemuelewa, lakini mimi na mawazo tofauti kidogo.
Nitafesa.
Wengi wanapenda kazi lakini wajibu hawaufahamu. Wabunge wanakuja wanatupa sera zao, tutawaletea kila maji, afya, tukiwapa wakishaingia katika zile kazi wanasahau wajibu wao, wanadhani miaka 5 ni mingi. Baada ya hapo wameshafika mwaka mmoja ule kuja kugombana tena, ndo wanakumbuka ule wajibu wao sasa. Wanapokuja na sera nyingine sasa, kama kaandaa barabara, kama atafanya mpango wa kutengenezwa, kwa hiyo akijua kama tarehe 25 hiyo kura ndo inakwenda kupiga kura, ndo anakumbuka ule wajibu wake sasa. Unamwona anakuja na wakandarasi pale wanapima pima barabara ili mradi tu Vipande vipande kama barabara yetu hapo ya Ulongoni kama ushawahi kufika.
Tujengea vipande vipande.
Sasa hivi kumekuwa bumps, lakini hela halijapendeza ile bumps. Ndio sasa hivi ndo anakumbuka wajibu wake. Kati kipindi kile tunapita pale kuna vumbi, matuta.
Cha mwisho.
Sasa hivi mtu kura ndio zinaenda kupigwa ndio mtu anakumbuka wajibu. Lakini kipindi kile kwa anafanya kazi hajui wajibu wake.
Ushirikiano ya wananchi na wabunge ukoje? Labda inawezekana kwamba ushirikiano sio mzuri, ndio maana wenyewe wako jinsi walivyo. Eti mama.
Kama mimi natokea Tanga. Mbunge akija omba kura, utakakata miaka 4 mbunge wako umjue, wala umuone ule mtaa unaokaa.
Kama sasa hivi awali wanavyogombea sasa hivi wabunge ndio wanarudi mikoani kwenda kuomba kura. Akishapata kura ni kwamba wazi umuoni. Mpaka aje tena kipindi kama kile ndio unaona nyumba yake, kama nyumba ya mbunge ilikuwa pale ndo alipojenga, basi ndio inafanyia usafi. Wanaanza kurudi tena kwa upya na familia anairudisha pale. Akimaliza yeye na familia yake wanafunga vibwebwe wao.
Kwa hiyo unamuona kipindi ya usafi.
Mbele. Kipindi cha usafi wa kuja kuomba kura ndio anafanyia nyumba ya usafi kwa sababu atajua mimi nakaa hapa. Ataonekana mtu fulani anakaa nyumba ile pale, kumbe wapi?
Kwanza mbunge ni mfanyakazi wako, anakufanyia kazi wewe ama wewe unamfanyia kazi yeye?
Mbunge anafanya kazi zetu sisi, lakini hapo inabadilika kwamba badala yeye kutuogopa sisi, sisi tumuogope yeye. Hili ndio tatizo.
Bosi amuogope mfanyakazi.
Bosi amuogope mfanyakazi, sawa sawa.
Na mara nyingi tulipenda sisi wananchi mbunge awe na kazi moja tu, kama ni bunge basi, ili kusudi aweze kukaa jimboni. Lakini utakuja kukuta mbunge anakuwa waziri, huyu msahauni kabisa kwenye jimbo.
Mawaziri watolewe sehemu nyingine. Kwa mfano mbunge wa Chalinze, hapo hapo mchukue mfanye waziri wa mambo ya ndani, lazima jimbo lake alisahau.
Kutokana na taarifa ya tume ya uchaguzi ambayo ilifanyika mwaka 2015 kuhusiana na wapiga kura, ilionyesha kwamba hapa Tanzania jimbo ambalo lenye wachaguzi, yani wapiga kura, samahani, wapiga kura wachache ni Tanzania Bara, Mafia. Ilikuwa lina wanani wangapi? Wapiga kura 28,000, wapiga kura 28,000.
28,000.
Na inasemekana kuna taarifa ambazo tumezipata hapa juzi juzi inasema kwamba sasa hivi kuna majimbo kama 26 mapya yameongezeka kutokana na idadi ya watu, ongezeko la idadi ya watu. Sasa je, kuongezeka kwa majimbo haya mengine 26, nyie mnaona labda inaweza ikamsaidia mbunge kufanya kazi yake kwa ufanisi zaidi?
Haisaidii kufanya kazi.
Kwa nini mnasema
Vipi tena kati kapunguziwa watu? Mimi nilizania kwamba ukiwepo na watu wachache inakopo rahisi
Kuelimisha. Mbona rais basi anaongoza watu mamilioni mangapi? Rais anaongoza Tanzania nzima, je, hatimizi wajibu wake?
Si ana watendaji wengi.
Ana watendaji wengi.
Na mbunge
Na mbunge naye ana watendaji vile vile wako chini yake wengi.
Ana madiwani.
Ana wa serikali za mitaa na madiwani, ana wajumbe sijui wa chini chini wadogo wengi tu.
Lakini kwa nini sasa nyinyi kama mnajua shida ni hiyo, kwa nini bado kila miaka 5 mnazidi kumchagua mtu yule yule?
Sasa ni hivi.
Kwa nini?
Kitu ambacho kinatufanya tuendelee kuwachagua watu wale wale ni kutokana na mfumo wa nchi yetu ulivyo.
Kivipi?
Ni kwamba mfumo huu ulivyo unaendelea kutuletea watu wale wale, na sisi tuna haki ya wajibu, lazima tuwapigie kura.
Ya kweli hayo jamani.
So mimi niseme hivi.
Yaani mfumo Umchague mtu yule yule.
Nisome.
Hapana.
Ngoja kwanza, ngoja kabla sijaja kwako wewe mama hapa jibu kwanza.
Wangesema wananchi tunaanza kura za maoni, sawa, tunakubaliana hawa watu wagombea wanakuwa labda hata 20, wananchi wote watokee waende wakamchagua anayempenda, tungepata kiongozi tunayemtaka.
Sasa,
lakini kwa sababu zile kura zinapigwa na watu wachache, ndio maana tunawekewa bovu alifai, tunachukua tu kwa sababu lishaletwa huko, inabidi mkalipigie tu.
Ende mkalipigie.
Kwa sababu nilishachaguliwa kwenye kura za maoni na nyinyi wengine hamkushiriki, kwa sababu ile inaenda kwa kadi.
Wangapi kati yetu hapa tunajua kabisa kazi na wajibu wa wabunge? Naomba unyoosha vidole. Na huko awali mlikuwa mnapiga kura kutokana na elimu hiyo.
Sawa sawa.
Naam.
Sasa.
Eh?
Naam.
Sasa.
Sasa kama mnafahamu hizo, kitu gani kimetokea mpaka sasa hivi mnalalamika hivi?
Kitu ambacho kinanifanya mimi niwalalamikie hawa au nilalamike mimi sasa hivi baada ya kuwachagua ni mfumo wa taifa letu. Ni kwamba haujaniruhusu mimi kumwajibisha. Lakini inabidi nimwajibishe baada ya miaka 5 katika boksi la kupiga kura. Lakini baada ya hiyo miaka 5 analetwa tena yeye na mimi na haki ya kuchagua. Kwa hiyo inabidi tena nimpe yeye, alafu niendelee kulalamika, kwa sababu kama ningepewa fursa ya kumwajibisha basi ningemwajibisha miaka 2 au miezi 3 tu baada ya kumchagua.
Hata wao wenyewe wanafahamu hilo. Nikishapata ubunge kurudi tena jimboni kusikia kila wananchi ni ngumu. Ndio maana hata katika bunge la katiba waliingiza ile sheria mwananchi kumwajibisha mbunge. Wao waliipinga kabisa, akasema hapana.
Sawa, kutokana na hilo.
Kwa sababu wameipinga, najua ikipita hii mimi siwezi kufika kule nani jimboni kwangu Ukonga. Kwa hiyo kama sijaweza kufika, hawa jamaa watanitoa mimi. Kwa hiyo lazima niipinge, hapana hiyo sheria hapana. Kwa sababu wao ndio wanatunga sheria. Lazima wakaikataa. Na wenyewe wanajua kabisa. Tukikubali mimi nitakosa hiki
Sawa kabisa. Sasa kutokana na hilo nalolisema, wangapi kati yetu hapa mbunge wao alitimiza ahadi zake? Kati yetu, naomba mnyoshe vidole. Dada, mbunge wako alitimiza ahadi zake?
Alitimiza.
Wangapi kati yetu mbunge wao alitimiza? Naomba unyoshe vidole ili niwaelezeni utafiti uliofanywa.
Tutaje na hizo ahadi labda.
Alitimiza ahadi zake
yoyote.
Nyorosheni mkono ambaye kweli.
Kutokana na utafiti wa Twaweza, inasemekana kwamba mtu mmoja kati ya 8 alisema mbunge wake ametimiza ahadi zake.
Kwa wengine wote hawakusema.
Eh?
Kwa wengine wote walisema hajatimiza.
Hata na mimi naunga mkono.
Na wangapi kati yetu wanasema kwamba wabunge wametimiza kiasi tu cha ahadi zao? Kati ya minibus. Wametimiza tu kiasi.
Kiasi kidogo.
Kiasi Sio zote lakini labda kiasi
Sio zote. robo tu.
Hiyo ipo.
Wangapi?
Nusu haijafika.
Wanne.
Robo.
Robo.
Utafiti wa Twaweza ilionyesha kwamba ni watu 5 kati ya 10 walisema kwamba ndio hivyo.
Sawa sawa.
Ni sawa sawa unaona?
Ni sawa.
Okay. Labda tena swali jingine, wangapi kati yetu wanaona kwamba mbunge hajafanya kitu kabisa?
Yaani zero.
Toka ingie madarakani.
Hajafanya kitu kabisa.
Wapo ambao hajafanya.
Haiwezekani.
Ah, hiyo haiwezekani.
Yaani yote kabisa.
Wapo ambao wafanya.
Hiyo ni mbunge kama ameshapata ridhaa ya kuongoza wananchi wa jimbo lake, afa akaingia asitekeleze kabisa hata nini, hata kitu kimoja. Ah, hiyo haiwezekani.
Wapo.
Tufanye nini ili wabunge waweze kutimiza wajibu wao na kazi zao kwetu sisi?
Tujaribu.
Iundwe sheria ya kuweza kumwajibisha mbunge, wananchi wanaweza kumwajibisha mbunge, na wao watakuwa na hofu ndani ya mioyo yao, nisipotekeleza hawa jamaa wataweza kunitoa, wana haki ya kunitoa mimi. Lakini kama hiyo sheria haipo, mbunge ana relax.
Naamini sheria hizo zipo za mwananchi kumwajibisha mbunge, lakini zimefichwa. Sasa ni kuelimishwa tu watu namna ya kumkataa na kumwajibisha mbunge.
Eti jamani, hiyo sheria
Hapana, hiyo nampinga. Hiyo sheria ipo kwenye katiba ya Jaji Warioba, lakini katiba hii ya Jaji Warioba hiyo ilikuwepo.
Yaani katiba mpya ile
Katiba sasa hivi wakakataa. Ingepita ingekuwa rahisi. Leo tunamchagua bwana Masai atongeze Umasaini. Masai anakuja kula kuku huku mjini na mini basi. Wananchi tunaitisha mkutano wananchi na diwani wetu, mwenyekiti serikali za mtaa, tunamtoa bwana Masai. Tunachagua mwingine. Lakini hiyo sheria hamna.
Wananchi wameongea, wamesema kwamba ili wabunge hawa wawajibike, ile sheria iliyotungwa irudishwe, isitolewe, ya kuweza kuwawajibisha wabunge kama hawatawajibika. Wewe unaonaje Masai? Uliniambia utakwenda kugombea, unaonaje?
Mimi kipengele imenibana. Wanasema sitakiwi kula kuku mjini alafu nikagombea ubunge kule Ngesi Simanjiro. Sasa hata sijui nifanye. Lakini nikauliza hii kipengele anatunga nani sheria? Wakasema ni wenyewe. Inapitishwa na nani? Na mbunge mwenyewe. Kazi iko hapo.
Masai, kuna wengine wangependa nao kuchangia hii hoja, wanaona bado
haijajaa.
Wana dukuduku lao, wafanyeje?
Kama mnataka kutoa hoja yenu, tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook hapo, unatoa hoja yako. Na kama unataka ujue kesho tutakuwa wapi sisi Minibuzz, ili na wewe uje utoe hoja yako, tembelea hapo, utaona ramani asubuhi tutakuwa wapi.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate break, tukirudi tutaanza mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Tuliza remote yako hapo.